Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu amesema anakusudia kuwashambulia wanamgambo wa Hamas hivi karibuni, akihoji shinikizo zaidi la kijeshi ndo njia pekee ya kuhakikisha mateka ambao wanashikiliwa huko ukanda wa Gaza na wanamgambo hao wanaachiliwa huru. Phyllis Mwatee na taarifa zaidi.
Licha ya upinzani kutoka kwa jamii ya kimataifa, Waziri Mkuu Bwana Benjamin Netanyahu amekuwa akisema mara kwa mara jeshi litaanzisha operesheni ya ardhini katika mji wa kusini wa Rafah, ambapo zaidi ya Wapalestina milioni 1 waliokimbia makazi yao wanapata hifadhi. Katika hospitali ya Rafah, madaktari wanasema wameokoa maisha ya mtoto aliyezaliwa kabla ya miezi 9 kutimia, ambaye mama yake aliuawa katika shambulio la anga la Israel siku ya Jumapili. Mtoto huyo ana uzito wa kilo 1 na mamake alijifungua kwa dharura kupitia njia ya upasuaji. Waziri wa Israel Benny Gantz amesema Israel itafanya kila iwezalo kuwarejesha mateka na inaendelea na juhudi za kuweka shinikizo kwa Hamas, iwe kupitia njia ya kisiasa au nguvu za kijeshi. Kwenye hotuba yake, Bwana Gantz ameahidi kwamba magaidi wa Hamas watasakwa.
בשבועות האחרונים המערכת כולה ואני באופן אישי ממשיכים בחיפוש דרכים שיאפשרו להחזיר את חטופינו.
Katika wiki za hivi karibuni, serikali yote na mimi pia tunazidi kutafuta mbinu za kuwarejesha watu wetu waliochukuliwa kama mateka.
שוחחתי על כך באופן אישי עם מנהיגים בעולם ובאזור.
Binafsi nimezungumza na viongozi wa kimataifa na wa kikanda, na tunazidi kuweka shinikizo kwa njia za kiuchumi, kisiasa na pia kijeshi.
אנו בונים מנופי לחץ נוספים, מדיניים, צבאיים וכלכליים. מחבלי חמאס רוצחים אכזריים צריכים לדעת שהם לא חסינים בשום מקום, לא במנהרות
Magaidi wa Hamas, wauaji walio na ukatili, wanafaa kujua kwamba hawana kinga popote watakapokuwa.
ולא במלונות פאר.
Hayo yakijiri, wahudumu wa afya huko Gaza wamefichua makumi ya miili iliyozikwa kwenye sehemu ya kiwanja cha hospitali ya Al Nasser huko Khan Yunis. Habari hizi zinakuja wiki 2 baada ya vikosi vya Israel kuondoka katika mji huo. Shirika la Afya Ulimwenguni hapo awali lilisema miili ilikuwa inazikwa ndani ya hospitali hiyo, huku Wapalestina wakizidi kuvishtumu vikosi vya Israel kwa kuwaua baadhi ya wahasiriwa. Raed Saker, ambaye anasimamia uchimbaji wa miili katika jengo la hospitali la Nasser, amesema mamia ya watu walizikwa.
توجهنا إلى المكان، أتينا
Wahudumu wetu walielekea katika eneo hilo na kujaribu kutafuta eneo ilipozikwa miili ya watu na kutumia zana rahisi sana, na tuligundua kuwa wanajeshi hao walikuwa wamechimba kaburi la pamoja. Kwa mujibu wa taarifa zilizopokelewa, kaburi hilo lina mamia ya miili ya watu. Ripoti moja ilisema wapo karibu maiti miili 400 na ripoti nyingine iliripoti kuwa kuna miili 300 pia. Katika muda wa siku tatu tumefukua takribani miili 150 na kuna maiti wengi wasiojulikana na wengine ambao wametambuliwa kupitia maandishi kwenye mifuko iliyowekwa miili yao.
على أكياس الموتى.
Jeshi la Hamas limesema linachunguza ripoti hizo. Israel inaishtumu Hamas kwa kutumia vituo vya matibabu kama maeneo ya kuendesha shughuli zao.
Ni ripoti yake Phyllis Mwatee. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky amesema msaada wa dola bilioni 6 ulioidhinishwa na Baraza la Wawakilishi la Marekani kama msaada kwa jeshi kwa ajili ya nchi yake utatoa nafasi ya kuimarisha vita vyake dhidi ya Urusi. Zaidi na Halima Nyanza.
On this vote, the yeas are 311 and the nays are 112. The bill is passed. Oh,
Ni nderemo na vifijo baada ya msaada huo kupitishwa kwa kura 311 dhidi ya 112, huku baadhi ya wabunge wakipunga bendera ya Ukraine.
one voting present. The House will be in order. The House will be in order.
Akizungumza jana Jumapili, rais wa Ukraine Vladimir Zelensky amesema msaada huo unapaswa kufika kwa haraka nchini mwake na kwamba ni wa muhimu. Aidha, amesema msaada huo wa fedha utasaidia Ukraine kuleta utulivu kwenye uwanja wa mapambano. Amesisitiza umuhimu wa utoaji haraka na haja ya kuwepo kwa silaha za masafa marefu. Hapo awali, wizara ya mambo ya nchi za nje ya Urusi ililaani kiasi kikubwa hicho cha fedha kilichotolewa na Marekani na kusema kuwa Marekani inajiingiza katika vita ambavyo itaishia kujizalilisha kwake. Lakini hata hivyo, mbunge wa Ukraine Andriy Osadchuk ameiambia BBC kwamba haamini chochote ambacho Urusi inasema.
Look, I don't care what Russian officials are saying.
Angalia, mimi sijali nini wanachosema maafisa wa Urusi, ni waongo mno na kila wanachosema kwa hakika hakina ukweli.
They are bloody liars and everything what they said, in fact, never corresponds to reality. For the third year, Ukraine is fighting against one of the largest military power in the world, against legitimate Putin regime who fully destroyed the safety and security order in Europe and in fact in the world, which was established after the Second World War.
Kwa miaka mitatu Ukraine inapigana dhidi ya mojawapo ya jeshi lenye nguvu duniani, dhidi ya utawala usio halali wa Putin ambaye ameharibu kabisa usalama na utaratibu wa kiulinzi barani Ulaya na duniani kote.
Everything started almost more than 3 years ago when Putin was demanding from NATO To withdraw, as he said, his borders to the West.
Ulianzishwa baada ya vita kuu Ya pili ya dunia. Tunashukuru sana nchi za Magharibi, tunaishukuru Uingereza.
And now everyone shall understand finally that it's not some kind of like territorial or regional conflict.
Ndio tunapambana kwa miaka 30, lakini ukipambana huhitaji tu taarifa fupi.
It's a confrontation between Russia, Iran, North Korea, with hidden support from China against free world.
Tunapigana kwa miaka 30, lakini kupigana hatuhitaji tu taarifa fupi, tunahitaji risasi.
And thanks, we need not just a brave statements, we need ammunition.
Hata hivyo, baadhi ya wabunge nchini Marekani wameonyesha kupinga jinsi nchi yao inavyoiunga mkono Ukraine. Marjorie Taylor Greene kwa nguvu zote amekuwa akipinga nchi yake kuiunga mkono Ukraine.
You see, the United States taxpayer has already sent $113 billion to Ukraine, and a lot of that money is unaccounted for.
Unaona, walipa kodi wa Marekani tayari wametoa dola bilioni 113 kwa Ukraine na nyingi ya fedha hizo hazijulikani ziliko.
This is a continuance of a sick business model that the American government continues.
Huu ni mwendelezo mbaya ambao serikali ya Marekani inaendelea.
The federal government continues to fund the military-industrial complex, and this is a business model that requires Congress to continue to vote for money, to continue to fund foreign wars.
Serikali ya shirikisho inaendelea kufadhili shughuli za kijeshi. Na huu ni mtindo wa biashara ambayo inahitaji bunge kuendelea kupiga kura kwa ajili ya fedha ili kuendelea kufadhili vita nje ya nchi, na wakati serikali yenyewe haifanyi chochote kulinda mpaka wetu.
And this is a business model the American people do not support. They don't support a business model that does nothing to secure our border.
Msaada huo wa Marekani kwa Ukraine huenda pia ukajumuisha makombora ya masafa ya kati na masafa marefu, mifumo ya ulinzi wa anga pamoja na mizinga.
Umoja wa Mataifa nao umetoa wito wa dharura wa misaada ya kibinadamu kwa ajili ya mamilioni ya watu wanaoathirika na mzozo wa mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Kulingana na mratibu wa masuala ya kibinadamu DRC Bruno Lemarquis, ni asilimia 15 tu ya misaada ilikuwa imetolewa kufikia tarehe 15 mwezi huu kuwasaidia watu zaidi ya milioni 8 wanaohitaji kwa dharura misaada hiyo. Robert Kiptoo na taarifa zaidi.
Mratibu wa Umoja wa Mataifa anayehusika na shughuli za kutoa misaada ya kibinadamu nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Bruno Lemarquis, amesema kuwa misaada inayohitajika nchini humo ni nyingi zaidi na inazidi kiwango ambacho umoja huo unaweza kutoa kwa sasa. Waasi waliojihami vikali wameyateka maeneo mengi ya mashariki mwa Kongo kwa miongo kadhaa sasa, huku hali ya wasiwasi ikiwa imetanda katika maeneo mengi mashariki mwa Kongo baada ya waasi wa M23 kuendelea kuyateka maeneo mengi zaidi tangu mwaka wa 2021. Umoja wa Mataifa umesema kuwa unahitaji zaidi ya dola bilioni 2.6 mwaka huu pekee ili kuwahudumia raia wa DRC. Amesema kuwa Umoja wa Mataifa kwa sasa hauna rasilimali za kutosha ili kukidhi mahitaji ya watu walioathiriwa na mzozo huo nchini Kongo. Ameongeza kuwa katika kipindi cha miaka 10 iliyopita ufadhili wa umoja huo umekuwa ukipungua kila mwaka. Bruno ameongeza kusema kwamba kwa sasa kuna mizozo nyingi duniani na kuwa suala la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo linahitaji kuangaziwa zaidi ili lisisahaulike. Akiongea baada ya kuzuru mji wa Goma kwa pamoja na Bwana Bruno, balozi wa Ubelgiji nchini humo Roxane de Bilderling naye amekiri kuwa mikakati za kijeshi hazijasaidia kutatua mzozo huo na kuwa hali inaendelea kuwa mbaya zaidi mashariki mwa Kongo. Waziri anayehusika na masuala ya kibinadamu Modeste Mutinga naye amesema kuwa juhudi za kidiplomasia pekee haziwezi kutatua mzozo huo. Mutinga ameishtumu jamii ya kimataifa kwa kutoiwekea vikwazo serikali ya Rwanda ambayo inadaiwa kuwaunga mkono waasi wa M23, madai ambayo serikali ya Rwanda imekanusha vikali. Kwa miaka kadhaa sasa, serikali ya DRC na ile ya Rwanda zimekuwa zikilaumiana, huku Rwanda nayo ikiituhumu DRC kwa kuwaunga mkono waasi wa FDLR, madai ambayo pia serikali ya Kongo imekanusha vikali.